My Book, Chapter 1.
Mambo vipi? Natumaini uko salama kabisa na una afya njema. Karibu kwenye My Book, episode ya kwanza kabisa ambayo tutakuwa tunatizama kurasa za vitabu wa watu tofauti tofauti ambao tunawafahamu kutokana na vile wanavyovifanya au mambo mbalimbali ambayo wamefanya kwenye jamii. Mimi naitwa Ani, lakini leo tuko Baskela Vida. Sehemu hii inapatikana Mbezi Beach ya chini. Kama unaifahamu Mbezi Primary, ukiwa umefika Mbezi Primary utakuwa umefika Baskela Vida, utapata vinywaji vizuri, utapata chakula kizuri. Na kwenye My Book kwa siku ya leo, kitabu cha kwanza kabisa tunafungua kurasa za Baghdad ambaye wengi sana tunamfahamu kama mwanamuziki, lakini baadhi yetu pia tunamfahamu kama mtangazaji wa redio. Lakini amekuwa akifanya vitu vingi sana ukiachana na utangazaji, ukiachana na muziki, na vyote hivyo tutavijua leo ambapo ndo tunafungua kurasa ya kwanza kabisa ya kitabu chake. Baghdad, mambo vipi?
Safi.
Karibu kwenye My Book.
Thank you.
Mbona unaonekana mnyonge, haujachangamka? Nini shida?
Wanaonijua kwenye upande wa mziki wananisikiza kwenye lyrical. Siko vile. Huu ni Pray God, yani normal people nakuwa niko hivi.
Ukiulizwa Baghdad ni nani utamwelezea vipi? Kuanzia jina lake, umri wake, yani kiufupi utamwelezea vipi Baghdad?
Baghdad ana miaka 10, lakini Pray God Kweka ana miaka zaidi ya 20. Alizaliwa mwaka 1992. Ni mtoto wa pili katika familia yenye watoto watatu kwa baba na mama, lakini kwa upande wa baba peke yake tuko wa 4. Wengine wawili walishafariki, walitangulia mbele za haki. Ni mtu ambaye alipewa jina la Pray God Kweka, lakini tangu ameanza kuingia kwenye mziki ndo akapewa jina la Baghdad. Kwa hiyo short notice kuhusu Baghdad ni miaka 10, kwa sababu Baghdad ni jina la usanii, lakini Pray God ndio jina langu halisi.
Umesema umezaliwa 92, kwa kifupi tu inamaanisha una miaka 28. Kwa nini unadhani wazazi wako walikuita Pray God? Au ulishawahi kukaa nao na kuwauliza kwa nini waliamua kukupa hilo jina?
Baba na mama wana bahati ya kuwa na uzao wa kiume. Kwa hiyo kakaangu wa kwanza anaitwa Gilbert. Baada ya kuzaliwa yeye, baba alikuwa na kiu sana ya kuwa na mtoto wa kike. Sasa baada ya baba yake, babangu ni alikuwa dokta, kwa hivyo akawa amepata nafasi ya kuweza kwenda kumwangalia jinsia mtoto wake wa pili ambaye ndio nilikuwa mimi. Sasa kwa sababu kiu na hamasa yake ilikuwa ni kubwa sana ya kutaka kuwa na binti, wa kwanza alikuwa Gilbert wa kiume. Baada ya miaka mitatu alipopata, mama yangu alipokuwa mjamzito, akawa curious kupata mtoto wa kike. Kwa hiyo ilibidi zitumike falsafa na tekniki za kuto kuweza kumwambia jinsia ya mimi mpaka pale ambapo nilizaliwa. Kwa hivyo disappointment ile baba akaambiwa apige moyo konde, aendelee kumuomba Mungu. Sasa lakini kwa sababu babangu alikuwa Mnyamwezi, yani mtu wa swaga nini kidogo updated, akaona kuniita Ombeni itakuwa jau. Kwa hiyo akaniita Pray God kwa maana ya kwamba aendelee kupray. Na ndio maana mdogo wetu wa mwisho ambaye tumetoka kwa baba na mama aliitwa Prince kwa sababu tena alilamba karata ya dume. Kwa hiyo akasema basi mimi hapa nimenyoosha mikono, huyu ni mtoto wa mfalme, and yani akaamini kwamba anaweza asije kupata tena mtoto wa kike.
Haijawahi kukuaffect kwa namna yote kusikia hiyo historia kwamba baba alikuwa anatamani sana mtoto wa kike alafu ukaja wewe?
Somehow inaichukulia positive kwa sababu na Mungu yupo kila sehemu, lakini hashuki kwa kila mtu. Kwa hivyo pengine ilikuwa inamfundisha babangu kwamba anachokitazamia kukipata sio kile ambacho atapewa, kwa sababu anasemaga Mungu anakupa unachostahili, hakupi unachokitamani. Kwa hiyo mimi nadhani inanifunzaga jambo, kwa sababu hata kakaangu ana watoto watatu wote wa kiume, mimi na mtoto mmoja ni wa kiume. Kwa hiyo inaniambiaga kitu, na sijawahi kupredict nipate mtoto wa kike kwa sababu nakumbukaga historia hiyo.
Una miaka 28 na umesema kama Pray God, lakini kama Baghdad una miaka 10.
Ndio. Ndio.
Kwa mahesabu tu ya haraka inamaanisha umeanza kuwa Baghdad ukiwa na miaka 18.
Ndio.
Na tukitazama tangu umeanza kwenye miaka 10 umefanya vingi, umekuwa mwanamuziki, umefanya vitu vingi sana kwenye redio, kuwa presenter wa vipindi vinavyojulikana, umefanya matamasha mbalimbali.
Ndio.
Hapa mwaka jana tu mwishoni tuliona ulifanya Mzalendo Jasiri. Kwako umewezaje kufanya hivi vitu ili hali ulianza ukiwa na umri mdogo?
Inspiration. Babangu alianza kwenye mambo ya sanaa. Babangu kipindi hicho alikuwa analeta wasanii wakubwa kutoka Kongo, kina Balukanta, Shimite, na ukoo wetu wa Kweka umejitahidi kuanza vitu vingi.
Babangu mkubwa alikuwa anaitwa Timi Kweka, ndio alikuwa anamiliki magari 7 ya kwanza kuwa inafanya trip daladala kutoka Mwananyamala to Posta. Way back kipindi hicho hata Msama alikuwa ni dereva wa daladala babangu mkubwa. Kwa hiyo babangu ni mtu ambaye alikuja akabadilisha industry. Kipindi hicho watu wanauza sana kanda za cassette. Kwa ile inspiration nilivyokuwa nayo wakati mimi nimezaliwa tulifanikiwa sana. Kwa ile inspiration ikawa inanifanya niwe natamani kufanya vitu vingi nikiwa mdogo. Ilikuwa inanipelekea mpaka kuna vitu vingine nashindwa kuvifanya, nashindwa kuconcentrate shule sababu naona kama inanipotezea time. Yaani nikihesabu na miaka 18 alafu sijafanya kitu kama cha babangu. Babangu mimi ameoa akiwa mdogo sana, almost miaka 18. Kwa nilikuwa niko curious sana kutaka kuvunja rekodi ya baba. That's why nilivyopata opportunity tu niliona hii ni nafasi nzuri ya mimi kuweza kubadilisha maisha yangu. So nimeweza kufanya vitu vingi kwa muda mfupi kwa sababu inspiration ilikuwa inatoka kwa baba.
Kwenye familia yenu mko watatu, na kwenye familia yote tunaamini watoto wanazaliwa wakiwa na tabia tofauti, hata vipaji tofauti.
Ndio.
Kwenye familia zote kuna mmoja mpole, mwingine mzungumzaji sana, mwingine mtundu sana. Kwenye familia yako Pray God ni mtoto wa aina gani?
Mi ni family man. Yaani family man kwa maana kakaangu ni mkorofi, yani mkali. Na kwenye familia zote lazima kuna wakuwa na wakali na wapole. Mdogo wangu ni mtu wa misimamo. Sometimes anaweza akawa anasimamia vitu hata yeye unajua kabisa vinamuumiza. Mimi katika familia yangu mjanja mjanja sana, lakini wananitumia kama daraja. Hata kama watu wanagombana wote nyumbani, lakini nikiingia nikisema sasa sikizeni niwaambie, wanaamini always ni mtu ambaye unaweza kunibadilisha misimamo. Sometimes naweza nikakubali kubadilika msimamo ili tu mambo yapite. Kwa hiyo nimekuwa ni kiunganishi, nimekuwa bro akigombana na mimi, anashindwa hata kumwambia mama au baba. Baba akiona kuna tatizo kwa bro atanifuata mimi, akijua hata yeye anashindwa kumwambia bro wangu. Kwa hiyo nadhani nimekuwa ni kama kiungo kwa sababu ya kaliba yangu ya upole, mkarimu, mcheshi sana nyumbani. Kwa hiyo nyumbani ukienda wanajua ni mtu fulani wa utani. Kwa hiyo katika familia yetu mdogo wangu na msimamo, mimi ni mtu wa kupenda kusikiliza kila kitu na muda wa kusikiliza mtu ana hoja gani, ni msuluhishi sana. Kwa hiyo ni flexible. Mimi mdogo wangu anisalimii, yani shikamoo aniambii. Na ni kitu ambacho tumezoeshana, hata mimi kumsalimia kakaangu si. Kwa hiyo unaweza kuona how tuliweza kuwa flexible.
Hauoni kwamba sio kitu kizuri mdogo wako kutokusalimia?
Nachoamini heshima sio salamu. Mdogo wangu anisalimii mimi ila anamsalimia mke wangu ambaye nimemzidi umri. Kwa hiyo ni wanasema heshima sio salamu. Yeah, but ananiheshimu na mimi namheshimu kakaangu vibaya mno.
Kwenye wiki ya siku 7 ratiba yako ikoje?
Jumatatu tu Jumapili sina siku napumzika. Miaka 10 iliyopita nilikuwa napata nafasi ya kuwa busy sana na mambo ya utangazaji. Baada ya kuingia sasa rasmi kwenye utangazaji, sababu nilikuwa najitrain. Ratiba yangu imebadilika sasa baada ya kuwa nafanya vitu viwili, kwa maana nikiwa nimeajiriwa kama mtangazaji inabidi nitimize majukumu yangu ya utangazaji Monday to Friday. Lakini ili nifanye vitu vyangu, kwa sababu nakuta sometime nataka nirekodi, nataka nikae na Kylie na familia sasa hivi. Kwa hiyo ratiba yangu ya Jumatatu mpaka Jumapili nisiwe mwongo, kuna wakati hata kanisani nashindwa kuhudhuria. Sababu nakuta maybe Jumamosi nimekesha, nimelala saa 9, alafu kuamka saa 1 niende kanisani inaniwia ugumu. Lakini ni mtu ambaye namuamini sana Mungu. Alafu nina imani kubwa sana. Yaani mimi nina imani ya kwenda kuuza Bible Dubai au kwenda Jerusalem kuuza msahafu.
My Book, Chapter 1.
Kwa wewe ambao unatizama sasa hivi My Book, licha ya kujuana na Baghdad tu kwa leo, najuana naye pia nje ya hapa, na katika sehemu ambazo nimeweza kukaa na wewe, si kuona ukitumia kilevi. Kwa hiyo natamani kujua Baghdad anatumia kilevi au hatumii, au ulishawahi kutumia au hujawahi kabisa kutumia?
Mimi sijawahi kutumia kilevi chochote. Sijawahi kuvuta sigara, sijawahi kuvuta bangi, sijawahi kunywa pombe kwa sababu ya historia. Mama yangu wakati ananiruhusu mimi nifanye mziki, kilikuwa ni kitu kipya kwa sababu kwenye familia sisi tulikuwa tunadili tu kama mapromoter. Yaani anajua historia ya baba kuwa promoter na nini. Kwa hiyo kumpata msanii ilikuwa kidogo ngumu. Kwa hiyo nakumbuka wakati nimemwambia mama yangu nataka nianze mziki, alinikataza vitu vitatu. Aliniambia usisuke, usitoboe, usitumie ulevi. And katika tattoo hakuniambia, lakini ni kitu ambacho sipendi.
Tatu.
Na katika maisha yangu, katika familia, Mimi ni mtoto pekee ambaye sijawahi hata kujaribu. Kwa wengine siwezi kuwasemea kwa sababu ni nafsi, kama wanatumia vilevi au washajaribu, lakini mimi sijawahi kutumia hata sigara. Na
Na hujioni kwamba kuna siku inaweza ikafika ukatumia?
hapana, mimi nimesoma Azania Secondary School. Azania niliyosoma mimi ilikuwa ni Azania ya Kitengo Mawe, Azania ya Justin Robi, Azania ya Ramadhan Tapa, Azania ya Mjerumani, Azania ya Mzozo. Huyo Mzozo alikuwa anaitwa Eric Mzozo. Ni mtu ambaye ana uwezo wa kuchana, akachukua topaz au wembe, akachana nguo yako tu isiguse ngozi. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa na uzoefu na vita, na uzoefu na ukorofi, na alikuwa anapuliza sana. Lakini kama sikuweza kutumia kilevi kipindi hicho ni ngumu. Na
Mke wako anatumia pombe?
ni mnywaji.
Kwa Waislamu wanaamini kwamba ukiwa umeoa na mke wako akawa anakula kitimoto inamaanisha na wewe umekula. Wewe kwako huoni kwamba kama mkeo anakunywa kilevi cha aina yoyote, hata kama ni kwa kiwango kidogo, hujioni kwamba na wewe tayari umeshakuwa na wewe unakunywa? Mmekuwa mwili mmoja.
Tuko mwili mmoja, lakini naamini kwa Mungu kila mtu ana faili lake. Mimi na external drive yangu na yeye ya kwake. Kwa hivyo tukienda kupimwa hata katika masuala ya kutumia pombe, mimi nitaonekana sijawahi kutumia, anatumia. And sometimes sipendi kujudge. Kwa hiyo si mtu ambaye anakunywa wakati wote, lakini huwa anapenda kunywa nikiwepo. Na sijawahi kutakaga kumlazimisha kubadilika. Na ndio maana nimekwambia hata katika familia yangu wapo watu wanatumia and me I'm very okay.
Ndoa inasemaje?
Ndoa nashukuru Mungu.
Uko kwenye ndoa kwa muda gani?
Miaka 5 ukiisha itakuwa wa 6, nilioa 2015.
2015. Ukiisha bado ni mwaka wa 5. Si ndio 2020?
Ya, ukiisha sasa naanza mwaka wa 6.
Unaanza mwaka wa 6.
Yeah.
Kuna semaje huko kwenye maisha ya ndoa?
Okay, mimi niliingia kwenye ndoa nilichelewa. Nilikuwa nataka kuvunja rekodi ya babangu, niwahi kuoa, japo nilishindwa. Kwa hiyo tangu nikiwa na miaka 20 nilikuwa niko speed sana kutaka kufunga ndoa. Bad thing, mwanamke ambaye nilikuwa natamani kumuoa alikuwa anaitwa Anita. Kipindi hicho tunafanya Mexicana la Cavela, ndio maana nilikuwa najiita Baba Anita. Ni msichana ambaye alikuwa amechanganya akili yangu to the maximum, lakini alikuwa haelewani na mama yangu. Jambo jingine ambalo kwangu ni kubwa, ukimess na mama yangu umemess na mimi. Ukimess na familia, yani ukimess na mshua, ukimess na mdogo wangu. Kwa hiyo nilikuwa tu mapenzi yana nguvu, chongo unaona kengeza. Ilikuwa ngumu mama kunishawishi, lakini ni msichana ambaye nilikuwa niko radhi kwenda kukesha naye baa, yeye anakunywa kila usiku. Yule msichana alikuwa anapenda sana kulala mchana, usiku anatoka.
Popo.
Yes, kwa hiyo usiku ilikuwa naenda kukesha naye, mimi situmii kilevi, namwacha anakunywa. Kwa hiyo ilivyokataliwa swala la mimi kufunga ndoa na yeye, nikawa nimekuwa upset sana. Ndoa ya pili nilikuwa nataka kumuoa binti mwingine ambaye naye alikuwa anaimba imba. Nilikuwa na hobi sana ya kuoa mtu ambaye anafanya fani za kuimba utangazaji ili kazi zetu zisije zikatusumbua, kwa sababu najijua ni hard worker. Ukimwoa dokta atarudi nyumbani saa 11, atashangaa wewe ndio kwanza uko kwenye kipindi. Alafu mimi nina wivu mkali. Kwa hiyo nikawa naona itakuwa ngumu. Alafu pili, kaliba zikiwa zinafanana, yeye mtangazaji, mwimbaji. Kwa hiyo nikawa na search kwenye hobby hizo. Kwa hiyo wakati nimeingia kwenye ndoa nilikuwa curious sana kutaka niwahi kuoa. Kwa hiyo nilivyochelewa sikuona shida, ila tangu nimempata mke wangu 80% nimefanya yale ambayo nilikuwa natazamia kuyafanya. Kwa sababu nilikuwa naamini ndoa ni utulivu, kwa hiyo nahitaji utulivu ili niweze kuperform.
Kama umeoa 2015 inamaanisha ulioa ukiwa na miaka 23. Na kwa mwanaume inaweza kusema ni mapema. Kwa mwanamke inaweza kawa ni sawa kuolewa na miaka 23. Kwako huoni inaweza ikawa imekupunguzia kitu chochote kuingia kwenye ndoa ukiwa bado kijana mdogo?
Sasa miaka 23 yangu sio miaka 23 ya mtu ambaye pengine amesoma chuo. Historia yangu kidogo ngumu. Wakati mimi niko form 4 kidato cha 4, kakangu alipatwa maradhi. Kwa hiyo ikanilazimu kumiss mitihani 6. Ni jambo ambalo lilinifanya hata nisiende kuchukua matokeo yangu, kwa sababu mitihani pia niliyokosa ni mitihani kama civics, nimekosa biology, nimekosa history, nimekosa mitihani ile mizito. Kwa hiyo hata ikanikata tamaa mimi kwenda. So niliona tu kama Mungu alifunga dirisha, lilifungwa dirisha, Mungu akafungua mlango. Kwa hivyo mimi nikaanza rasmi kufanya kazi nikiwa na miaka 18. Marehemu Ruge Mutahaba, Mungu amlaze peponi, alinichukua baada ya mimi kushinda kuwa kama mshindi wa club 10. Kwa hiyo baada ya mimi kuanza kazi, ukumbuke kuanzia miaka 18 mpaka miaka 23 ni miaka 5.
Nikiwa mdogo, ukiwa na age ile unapokea sana. Kwa hiyo nikawa najifunza vitu vingi. Kwa hiyo kufikia miaka 23 nishakutana na wanawake wa kuchemsha, wa kukaanga, wa kubanikwa, wa supu, wa kila aina. Kwa hiyo nikawa tayari nishakinai mambo mengi. Japo mimi nilikuwa sio mtu wa mambo mengi. And always sio mtu wa mambo mengi. Kwa hiyo ile ikawa imenijenga. Kwangu mimi mtu akiniona akiniuliza age anasema miaka 23. Mbona bado mdogo? Lakini mimi tayari nilikuwa nishachoka life. Ukumbuke nimesoma kwa shida. Baada ya form 4 pale sijaenda tena shule. Kwa hiyo miaka 5 uraiani ikawa kwangu ni kitu kama nimeshachoka and I need someone, nahitaji kuoa. Na historia yangu ya mapenzi pia haikuwa nzuri. Nilikuwa na wish kutaka kupata mwanamke ambaye mimi nitakuwa ndo kila kitu kwake. Kwa hivyo nilivyopata mtu ambaye ana sifa za vile vitu, japo anasema ili umpate mtu unaye match naye, unaweza mtu akawa type yako lakini sio size moja, au akawa size 42 wote lakini sio type yako. Kwa hiyo ilibidi nimshape mke wangu naye anishape ili tuweze kumatch. Kwa hiyo haikuwa kazi ndogo, na yes, nadhani nilikuwa mkubwa kuoa, mdogo kwa watu wakiangalia age kama namba.
Una mtoto anaitwa Kyle. Ana umri gani?
Miaka 5.
Malezi yakoje ya Kyle?
Mwanangu nimemfundisha vitu vingi sana. Mwanangu ni jicho langu. Mwanangu kwanza 2015 wakati nimemchumbia mke wangu, alipopata ujauzito, wakati nimekutana na wife, wife alikuwa katika lebo moja inaitwa Vipaji TZ. Ilikuwa iko chini ya Adam Juma na alikuwepo Aba kama producer. Kwa hiyo mimi nakumbuka link ya Adam Juma niliipata baada ya kuwa na perform show moja hivi na Roma. Ilikuwa ile show ya mtandao wa simu. So ndo Adam nikakutana naye, baada ya kukutana na Adam akanilink na Aba, tukawa tunakaa Vipaji. Sasa yule binti beki zikawa zikabi ambaye ni mke wangu, na mimi nikawa namuelewa. So baada ya historia kuwa hivyo tumeelewana, ikafikia wakati mimi natakiwa ni kaishi naye sehemu nyingine. Tukatoka Vipaji tukaenda kupanga maeneo ya Mikocheni. Wakati tumepanga, kwa bahati mbaya kitanda hakizai haramu, kwa hiyo akapata ujauzito ambaye ndio Kylie. Baada ya kubeba ujauzito, ofisini wakanisimamisha kazi. Ambapo nilikuwa nimeanza kufanya kazi EFM. Wakati wananisimamisha kazi, nisha process swala la kwenda kutoa posa, nisha process swala la kutaka kujua mahari ni shilingi ngapi, na nishaanza kupeleka japo nusu. You can imagine nilikuwa na stress kiasi gani. Kwa hiyo mimi mtoto wangu tangu anazaliwa, amezaliwa tarehe 3 Novemba. Tangu anazaliwa mimi niko nyumbani, mama yake anaenda kazini ile miezi mitatu ya kufanya nusu siku, lakini mimi namlea mwanangu. Kwa hiyo mwanangu amelelewa katika mazingira ya kwamba hata kama akikosea, wewe unaweza ukamfuata kwa upole na akakuchenjia. Ila mimi nikimwambia tu Kylie, acha, amejenga bond kubwa sana na mimi. Kwa hiyo namshukuru Mungu pia sometimes kuacha kazi katika kipindi kile, kwa sababu mwanangu alikuwa hawezi kulala bila mimi. Yaani mimi na sauti kwake kuliko hata ziwa la mama yake. So nimemlea katika mazingira ya sasa hivi asubuhi akiamka lazima aniambie tusali. Nikiamka nikaondoka kabla hajaamka, akinipigia simu ananiambia baba naomba tusali. Ni mtu ambaye anaijua sauti yangu, nikiimba nyimbo yangu wa kwanza kusikiza ni yeye. Nyimbo ikiwa mbaya atakucheka, umenielewa? Kwa hiyo mwanangu ni rafiki yangu sana na ananifundisha vitu vingi.
Well, this is my book page 1. Usiende kokote, bado tunarudi, tuko na Baghdad.
My Book, Chapter 1.
Twende kwanza kwa mkeo. Umekuwa ni mtu ambaye ukimpost sana mkeo mara nyingi kwenye status, kwenye Instagram page yako, kwenye WhatsApp. Lakini nikiangalia mkeo mara mwisho kuposti amekuposti Valentine Day kwenye Instagram yake. Wewe mara mwisho kumpost kwenye Instagram yako ilikuwa tarehe 8, siku ya mwanamke duniani. Kwako unaichukuliaje mkeo kuonyesha kwenye mitandao ya kijamii kwamba hapendi kukuweka sana?
At somehow hiyo inaniumizaga, lakini mke wangu sio muumini sana wa mambo ya mitandao. Ila kwa uchache huo huo, yes, anafanya. Sio mbaya sana, lakini kwangu naipokeaga, sometimes naumia, lakini ni page yake.
Ikitokea ukazaliwa upya tena, utabaki kumchagua yeye ndio awe mkeo kwa mara ya pili?
Jibu langu ningetamani kuitwa maybe Abdulatif, niwe na mke wa pili na watatu na wanne. Si kana kwamba simpendi au kama kwamba labda naweza kuongeza wanawake wengine, lakini mimi nachukia kuzini, nachukia kuwa na mwanamke mwingine. Lakini kama dunia ingeumbwa tena, Wallahi ningeitwa Abdul Latif. Imiemi hao. Narizika na Mungu alichonipa, kwa sababu hata Mungu anasema nimekupa nilichokupa kwa sababu nilichokunyima kisikupe ghadhabu.
Umekuwa ni mtu wa kusupport sana vijana ambao wana vipaji tofauti tofauti. Mara mwisho nimeona ukimsupport dada anayefanya fashion ambaye alikuwa anafanya show za kuonyesha mavazi yake. Lakini asilimia kubwa ya watu unaowasupport tumeona ukisupport wasichana. Kwa nini unaamua kusupport wasichana zaidi ukilinganisha na wanaume?
Mimi ni mtu mwepesi sana kupenda kusupport wanawake kwa sababu ya reflection ya mamangu. Amenilea mamangu sana muda mrefu, mamangu mshikaji wangu sana. Amekuwa akiniambia ni support wanawake. Alafu naamini sana kwenye upande wa kumwezesha mwanamke kwa sababu mwanaume ni mwepesi kukugeuka. Controlling yangu ya miaka mirefu mingi nimeweza kuwasoma wanawake wanataka nini.
Haikuletei shida kwa mkeo?
Mke wangu ni mwelewa kwa sababu mke wangu anachoniamini ni kwamba na nguvu kubwa ya ushawishi. Kama ningekuwa nataka kufanya uhuni, ningekuwa muhuni sana. Kwa hiyo ninachopenda kutoka kwa mke wangu, ameniacha huru. Sometimes ana mind, sababu mimi nikiamua kushuka magazeti yangu Insta, unaweza ukaogopa. Yeah, kwa hiyo sometimes inaleta shida, lakini kwa sababu sifanyi kitu kibaya.
Tumalizie kwa kutuambia hobi zako. Ni vitu gani unapendelea kufanya ukiachana na kazi?
Mimi napenda sana kuimba. Na kingine nachopenda kusema ukweli, na napenda sana kula. Na najua kupika sana. Japo kwa sababu sasa hivi nimekuwa kidogo niko busy, kuna kitu naandaa. Mungu akipenda maybe mwezi wa 5 kitafanyika. Kidogo nimekosa muda wa kujipikia, lakini mimi napikaga sometime home, wanakuja watu wanakula, unakuta mama anasifiwa huko, huyu dada aliyekaa jikoni jamani, na dada mwenyewe ndo mie. Na kwa hiyo napenda sana swala la kupika, napenda sana kuongea, napenda sana kufundisha watu, lakini napenda sana kusaidia watu. Na ndio maana hata ukiona vitu vingi ninavyovifanya, sivifanyi kwa faida zangu. Nimekuwa na support vipaji vingi sana. Japo sometimes watu wananikashifu, wananiambia umekuwa kibao, unaelekeza watu hoteli, wewe huendi kulala. Umeelewa? Lakini mimi napenda sana kusupport. Na hata hicho kitu nachotaka kufanya mwezi wa 5, I wanna do something kwa ajili ya vijana ambao wamekuwa wanasoma, wanakosa platform. Kuna watu wana mawazo lakini wanakosa mtu wa kuwawezesha fedha. Kwa nataka kufanya kitu kwa ajili ya kuwakutanisha watu wenye fedha, decision makers, ambao wao wakiamua kijana waajiriwe utaajiriwa, au wakupe mchongo wa fedha watakupa, lakini wamekosa mawazo. Na kuna watu wana mawazo ila wamekosa fedha ya kufanya. Kwa nataka niwakutanishe sehemu moja. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ninavyopenda. Mimi napenda kuacha legacy. Napenda kuona watu mtaani wanainuka. Napenda sana kwa sababu naamini kuna siku nitafanya kitu cha milioni 100, lakini wale watu wote watakuwa wame give back to me. Kwamba no, sifanyi sitataka hela yako. Kwa hiyo najua ukirudisha kwa jamii, kesho na kesho kutwa Kylie mwanangu atakuja kupata uncles wengi, kwa sababu pengine nilikolelewa. Ruge kanifundisha vitu vingi. Alikuwa anafanya sana kwa ajili ya watu kuliko yeye. Kwa ni vitu napenda sana.
Huyu ni Pray God Kweka ambaye katika My Book kurasa yake ya kwanza tumemwangalia zaidi kama Pray God, lakini kurasa ya pili tutamwangalia zaidi kama Baghdad ambaye wengi tunamfahamu, mtangazaji, mwanamuziki wa kufokafoka na mambo mengine mengi anayofanya. Lakini ametuambia pia kuna project anayoandaa kwa ajili ya vijana kukutana, kubadilishana mawazo na kupeana michango mbalimbali ambayo inaweza kukufanya wewe ufanikiwe kwenye maisha yako au ikawa ndo njia pia ya kutoboa. Mimi naitwa Anne, unaweza kunipata kama Anne Independent, lakini leo kwenye kurasa ya kwanza kabisa ya My Book tumeifanyia Baskela Vida iliyoko Mbezi Beach, Mbezi Chini. Ukifika Mbezi Primary utakuwa umefika Baskela Vida. Karibu, wana vyakula vizuri, wana vinywaji vizuri. Baghdad, asante sana.
Asante.
Leo lakini nikuite Pray God Kweka kwa sababu ndo kikubwa ambacho tumeangalia. Endelea kutembelea kurasa zetu za kijamii, usikose kuangalia episode ya pili ya My Book kwa sababu itakuwa na mambo mengi sana ya kufungua kwenye ukurasa wa. For now, ciao, have a good day.
My Book.